Mradi wetu wa water supply tulipata pesa au kiasi kupitia matamasha tofauti na kilimo. Katika kilimo tulilima mboga tofauti tofauti, tulilima spinachi, mchicha, matembele, majani ya boga. Tulifanikiwa kupata 44,000 katika upande wa kilimo, na katika upande wa uigizaji au matamasha tulipata kiasi kidogo tofauti tofauti. Tulikuwa tunaigiza kwa mwezi mara moja, siku labda tukikaa na wanafunzi tukaelewana, inawezekana tukaigiza mara mbili kwa mwezi. Tulipata kiasi kingi kwa upande wa uigizaji, tulipata kama kwenye 100,000 hivi. Katika mradi huu ni kitu ambacho kwanza nimejifunza ushirikiano, kwamba wanafunzi tumeonyesha ushirikiano kati ya sisi memba na wanafunzi wengine, kwa sababu bila wanafunzi tusingeweza kufikia kiwango hiko au uwezo wapo, na bila memba tusingeweza kufikia huko, kutokana na mradi ambao sisi tuliotumia ni kutembeza maji sehemu za chooni pamoja na maeneo ya shule. Kwa hiyo sisi wenyewe tulitumia nguvu yetu. Kiufupi, yani ilitumika nguvu nyingi, kwa sababu kutembeza maji nao na kuchimba misingi ilikuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo ilikuwa tunawasaidia nao mafundi. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu. Lakini ndio hivyo hivyo tumeonyesha umoja na ushirikiano, tumefanikiwa.